السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى أرحم الراحمين awaita walioamini na kuwaonya na kuwatahadharisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, zilindeni nafsi zenu na mziokoe nafsi zenu na watu wenu kutokamana na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mbele na kuueleza moto huo. Qala waquduha an-nas wal hijara, kuni za moto wa Jahannam ni watu na mawe, wal iyadhu billah. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, malaika wanaosimamia moto huo ni wakali tena wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake, bali hutekeleza anapoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yoyote kumtumbukiza ndani ya moto wa Jahannam. Ibadallah, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط. أنس بن مالك رضي الله عنه وسلم alitukhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba, sijawahi kusikia khutba iliyo na vitisho kama hiyo. Faqala: law ta'lamuna ma a'lamu labakaytum kathira wala dhahiktum qalila. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خنين، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaogopesha masahaba, na ndiyo zilikuwa khutba nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwatajia pepo na moto, akiwahofisha na kuwapa rajaa kutarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Na nafsi zimekuwa na kulalia katika raha na kujisahau. Mwanadamu atakikana ajikumbushe aya kama hizi na hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba wake, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau kama mngelijua kile ninachokijua katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokali, la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, basi ingelikuwa kucheka kwenu ni kuchache na kulia kwenu kungelikuwa ni kwingi mno. Na kwa kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiathirika kikweli kweli, nyoyo zao zimeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wujuhahum wa lahum khanin, masahaba wakafinika nyuso zao wakaanza kulia radhiyallahu anhum kwa kusikia maneno haya mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma nahnu al-yawm fawallahi naqra'u surata al-haqqa wa qaf wal-Qur'an al-majid wala nahtaz, wala nyoyo zetu hazipati hofu twaisoma Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaqul law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Lakini nyoyo zetu wal'iyadhu billah zimekuwa ngumu kiasi cha kuwa tuathiriki na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wal'iyadhu billah. Ibadallah, wengi wetu leo twalalamika juu ya joto tunalolihisi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam اشتكت النار إلى ربها فقالت يا رب أكل بعضي بعضا. فسبحان الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam aueleza moto wa Jahannam na kusema ishtakat an-naru ila rabbiha, moto wa Jahannam umemshtakia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni moto wa Jahannam. Qalat ya rabbi akala ba'dhi ba'dha, baadhi yangu umekula sehemu nyingine. Ikiwa moto wa Jahannam waumia kwa kuwa baadhi yake hula sehemu nyingine. Faadhina laha Allah subhanahu wa ta'ala an tatanaffasa binafasaini, nafas fi ash-shita wa nafas fi as-sayf, fahuwa ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Muttafaqun alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akaupa ruhusa moto wa Jahannam kupumua mara mbili, hupumua mara moja wakati wa joto na kupumua wakati wa baridi. Joto likizidi watu wakumbuke moto wa Jahannam waliyadhu billah, na baridi ikizidi watu wakumbuke moto wa Jahannam waliyadhu billah, kwa sababu vyote viwili vatokamana na moto wa Jahannam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara, wale waliokufuru aya zetu tutawatia ndani ya moto wa Jahannam tuwaadhibu. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, kila ngozi zao zikishachomeka na kuisha, Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilisha ngozi nyingine, liyadhuqu al'adhab, ili wapate kuionja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، ukiulizwa ni namna gani watakavyokusanywa watu wa motoni waliyadhu billah siku ya kiyama, يقول الله سبحانه وتعالى ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما Ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu waovu siku ya kiyama wakiwa watembea kwa nyuso zao. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa, watakuwa vipofu hawaoni, mabubu hawazungumzi, viziwi hawasikii chochote, ni adhabu tu, waliyadhu billah. Ndani ya moto wa Jahannam, mawahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira, kila ule moto ukitaka kuvia tutauzidisha uwe mkali zaidi, waliyadhu billah. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Na wanapoingizwa ndani ya moto wa Jahannam watapatwa na kiu, wataomba maji. Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha wapewe maji. Maji yenyewe yatakuwa ni moto kama risasi iliyoyeyushwa. Wakikaribisha katika nyuso zao, nyuso zao zote zitaanguka chini, nyama za nyuso zitapukutika katika nyuso zao. Bisa sharab, ni kinywaji kibaya kilioje cha watu wa Jahannam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza adhabu ya makafiri ndani ya moto wa Jahannam, la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Allah hatapitisha amri wafe, watabakia hai na adhabu hawatakhafifishiwa katika moto wa Jahannam. Mpaka baadhi ya wafasiri wasema lau kama mtu wa motoni atateremshwa katika moto wa duniani, lanama wastarah, angelala na kustarehe katika moto mkali huu tunauona hapa duniani. Fakaifa binari jahannam ibadallah, utakuwaje moto wa Jahannam waliyadhu billah. Ibadallah, ni mambo ya kutisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ayaeleza katika kitabu chake, lakini wengi kati yetu sisi tupita katika aya zinazozungumzia mambo mazito kama haya, ni kana kwamba sisi si katika hao, wala haiwezekani kuwa katika hao. Ikawa mtu ajidhania vizuri daima, lakini wallahi, afaaminu makra Allah fala yamanu makra Allah illa alqaumul khasirun. Mtu asilalie katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake akasahau adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala akavama katika maasiya. Ibadallah, watu wa Jahannam, Allah akieleza chakula chao, laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusmin wa la yughni min ju' wala ta'am illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza adhabu ndogo kabisa ya mtu wa motoni, عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أهون أهل النار عذابا يوم القيامة رجل يوضع تحت أخمص قدميه جمرتان من النار. Ni mtu ambaye atawekewa chini ya nyayo zake makaa mawili peke yake ya moto, taghli minhuma dimaghuhu, mabongo yake atachemka, ma yara anna ahadan ashaddu adhaban minhu, akidhania kuwa hakuna mtu anayeadhibiwa zaidi yake. Wa huwa ahwanuhum adhaba, lakini yeye ndiye aliyepewa adhabu ndogo kabisa katika watu wa moto wa Jahannam. Dhalika alladhi yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya Na'udhu billahi minan nar. Subhanaka Allahumma bihamdik.